Bwana Yesu alijinyenyekeza, kwa hiyo Mungu akamtukuza milele. Bwana Yesu alijinyenyekeza, kwa hiyo Mungu akamtukuza milele. Wapendwa sana ndugu zangu, mpendwa Baba Askofu Flavian Kassala, mpendwa Kardinali Rugambwa, waashamu maaskofu wakuu, waashamu maaskofu, wapendwa mapadri wa Shangwela wenza na Askofu Flavian Kassala, wapendwa mapadri, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume na jumuiya kubwa ya waumini wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Jioni hii tumekusanyika katika adhimisho la masifu ya jioni tukimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa ajili ya zawadi ya mwito mtakatifu wa upadri tunaoadhimisha kupitia Askofu Flavian Kassala wa jimbo letu la Geita ambaye anatimiza miaka 25 pamoja na mapadri wenzake wanadarasa walio wengi hapa mbele. Na kwa namna hiyo tumekusanyika kama kanisa la Tanzania katika kanisa mahalia la jimbo la Geita tukimwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuita, asante kwa kutulinda na asante kwa kutuwezesha na kutustahilisha. Maneno hayo niliyoanza nayo, Bwana Yesu alijinyenyekeza, kwa hiyo Mungu akamtukuza milele, tumeyasoma katika masifu haya kama antifona ya tatu, na ni maneno ambayo yanamuonesha Kristo mwana wa Mungu mkombozi wetu, jinsi ambavyo katika umungu wake kweli anakubali kuwa mtu kweli, anaachilia utukufu wake na anakuja duniani kama mkombozi wetu. Kwa kifupi, anajinyenyekeza. Ni maneno yanayoongea juu ya unyenyekevu wa Kristo mwana wa Mungu mkombozi wetu, lakini unyenyekevu ambao unasukuma na kudhihirishwa katika upendo wake. Kristo alitupenda, na katika mpango wa Mungu alipoona kwamba wanadamu wameanguka, wamekosa, Mungu katika fumbo lake la umungu moja katika nafsi tatu anaongea kwa lugha hiyo ya upendo. Ni mtume nani aende duniani kuwakomboa wanadamu? Na Kristo anajitokeza, anaachia utukufu wake, anatwaa utu wetu na anakuja kama Emanueli, anaishi pamoja nasi, Mungu na watu wake. Wazo hilo ndilo ambalo linadhihirika katika masifu haya ambalo mimi nimependa kulichukua pia na kuliendeleza katika kuungana na sala ya Baba Askofu Flavian Kassala wa jimbo letu la Geita pamoja na mapadri wenzake wanaoadhimisha miaka 25 ya upadri. Pole, nimewapunja. Kuna maaskofu wengine pia wana darasa. Kumbe kuna Askofu Lagweni wa jimbo la Mbulu na kuna Askofu Pisa wa jimbo la Lindi. Hawa ni wanadarasa wote pamoja na askofu wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo. Lakini basi jioni hii tuko Geita, tuko hapa nyumbani Geita, tunamshukuru Mungu pamoja na Baba Askofu Flavian ambaye amependa kutualika sote na kualika wenzake, maaskofu wenzake aliosoma nao, lakini na mapadri wenzake, na wamekuwa ni sababu ya furaha yetu sisi kutoka katika mahali mbalimbali kwa nchi yetu na kanisa letu la Tanzania. Tuko hapa Geita tena katika kanisa hili lenye kiti, kanisa kuu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu na kumwimbia masifu, sala hii ya masifu, sala ya shukrani ambayo imejikita katika unyenyekevu.
Baba Askofu Kassala anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya miaka 25 ya upadri. Kwa mastahili yake Mwenyezi Mungu amemuita na akamstahilisha. Ukisoma historia yake katika kijitabu ambacho kimeandaliwa, imejaa matendo mema, imejaa matendo yanayodhihirika kwamba Mungu ametenda kazi katika maisha na historia yake, lakini pia kwamba yeye ameitika mwito wa Mwenyezi Mungu. Na wazo hilo ndilo linatukutanisha jioni hii tukifungua maadhimisho haya ya shangwera ya miaka 25 ya upadri wa Baba Askofu Flavian Kassala, na kesho tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya mwito mtakatifu wa upadri na ukuhani mkuu ambao amemjalia. Tunamtolea Mwenyezi Mungu sala hii ya jioni katika masifu, tukimwimbia wimbo wa sifa, tukimwimbia zaburi, tukimwimbia tenzi zenye kujaa shukrani. Lakini wazo ambalo ni neno la Mungu ni unyenyekevu. Tunatakiwa tuwe wanyenyekevu, na ndilo wazo linalomsukuma Baba Askofu Kassala kuweza kutuita, kutualika, lakini kuweza kuamua pia kuwa na adhimisho hili, na akatualika sote tuje tuungane naye kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukimtolea sadaka ya sifa na shukurani. Baba Askofu Flavian ni mnyenyekevu, na kwa kushiriki katika ukuhani wa Kristo kama ilivyo kawaida na asili yetu, wabatizwa wote na makuhani wote tunafanyika Kristo mwingine. Kumbe hapa kwa adhimisho hili anamuiga Kristo, Kristo aliye mnyenyekevu asilia. Baba Askofu amejinyenyekeza na anatambua kwamba amefikia wakati huu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu zake na jitihada zake, si kwa makusudio yake na maamuzi yake, si kwa matamanio yake na jitihada zake zilizopindukia, lakini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwezesha. Ametaka awe kama alivyo sasa hivi, awe padri wa miaka 25, lakini wakati huo tena awe askofu. Leo tunasema tu sehemu hii ya pili ya ukuhani, hatusemi sana sehemu ya tatu ya ukuhani wa Baba Askofu Kassala ya uaskofu. Tutasubiria ifike tena miaka labda kadhaa au 25 ya uaskofu, tutamuimbia. Lakini leo habari ya mjini jioni hii ni miaka 25 ya upadri, ya ukasisi katika daraja ya pili aliyoshiriki Baba Askofu Flavian Kassala. Na hapo anaungana na mapadri wenzake wanadarasa kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Katika neno la Mungu ambalo tumelisikia, ambalo pia ni chaguo la Baba Askofu Flavian kutoka Isaya 63 aya ya 7 mpaka ya 9, amependa kutushirikisha maneno haya kama neno la Mwenyezi Mungu na sauti yake na ujumbe kwetu. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa wema watu wake. Baba Flavian Kassala anarudia maneno hayo ambayo Mungu anayasema kupitia Nabii Elia kwetu, lakini ambayo Nabii Elia anayasema akimshukuru Mwenyezi Mungu na akitutaka pia sisi tuwe watu wa namna hiyo wa shukrani. Na kutoa shukrani lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe mkarimu. Bila unyenyekevu huwezi kutoa shukrani, huwezi kusema asante. Wahenga na Waswahili wanatufundisha kwamba moyo usio na shukrani unakausha mema yote. Ni kweli Mwenyezi Mungu anatutendea mema mengi, na Askofu Kassala anatambua hilo. Ndiyo maana anamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa namna isiyoweza kuelezeka. Nafikiri hata tungempa nafasi yeye aweze kuongea, inawezekana atakosa maneno ya kumwambia. Hata mimi nayakosa, nakosa maneno ya kushiriki katika mawazo yake, niweze kumwambia Mwenyezi Mungu, niweze kuongea hapa muone kwamba kweli Baba Askofu Flavian Kassala anamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu mwenyewe anayejua, anayetuona mpaka sirini, anatambua kwamba mwanaye Askofu Flavian Kassala anamwambia Mwenyezi Mungu asante. Historia ya Baba Flavian Kassala ni mwangwi wa wazo hili la unyenyekevu ambalo tumelisikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu anayetuita tuwe wanyenyekevu. Nilipitia kidogo historia yake, yeye ambaye katika upadirisho wake aliomba kumwambia Mwenyezi Mungu kwa wazi wazi akisema kama kauli mbiu yake na kama kauli yake ya shukrani, nalimungoja Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kusikia kilio changu. Ametumia maneno hayo ya Zaburi ya 40 aya ya kwanza. Toka tu anawezeshwa kushiriki katika daraja ya pili ya ukuhani, anamwambia Mwenyezi Mungu wazo hilo la unyenyekevu, lakini wazo hilo la shukrani, wazo lililojaa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anapofanyika kuwa askofu, asahau kwamba si kwa jitihada zake, ni kwamba Mwenyezi Mungu amependa yeye afanyike, na anajitahidi kujizamisha katika upendo wa Mwenyezi Mungu, katika huruma na unyenyekevu wake, akimwambia Mwenyezi Mungu misericordia virtus. Wazo hilo ambalo nafikiri kwa wakati ule ilikuwa ni mwaka wa Jubilei, tulikuwa nafikiri tunaadhimisha mwendelezo wa Jubilei ya miaka 2000 na kitu hapo. Alizama kuona uso wa Mungu ulio wa huruma sana, uso wa Mungu ulio wa huruma, kwamba Mungu anatuhurumia, na labda ni kwa sababu ya kusema kwamba hatui mapadri au maskofu kwa mastahili yetu, kwa jitihada zetu, kwa nguvu yetu, na hata kwa maamuzi yetu kwamba piga ua garagaza, mimi nitakuwa padri. Si kwa namna hiyo, lakini tunaitika tu kama chombo chake, na Mwenyezi Mungu anatenda sehemu kubwa ya mwito wetu. Ni yeye mwenyewe anatuita na kutuwezesha, ni yeye mwenyewe anatuongoza na kutuelekeza, na hata ni yeye mwenyewe kupitia watumishi wake ambao tunapitia mikononi mwake, walimu na wengine walezi, anatufunda na kutuelekeza. Leo tunapoanza sherehe hizi za shangwela au za jubilei ya miaka 25 ya upadre wa Baba Askofu Flavian Kassala, anamwambia Mwenyezi Mungu, nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako wote ulionitendea? Maneno hayo yanatoka katika Zaburi ya 116 aya ya 12. Ukiyasoma, mimi nimeparaphrase, lakini ukiyasoma anasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ni wazo hilo hilo la unyenyekevu. Baba Flavian anazidi kujinyenyekeza, kujizamisha katika huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini anazidi kutoa mwaliko huo kwetu sote, tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu ni kinga, unyenyekevu ni dawa, unyenyekevu ni kitambulisho chetu kama wana wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake usiopimika ambao ameonesha waziwazi kwetu na kwa kanisa na kwa watu wote kupitia maisha ya mtumishi wake Askofu Flavian Kassala. Leo tunamwambia Mwenyezi Mungu asante pamoja naye, tunamwambia tunakupenda, tunamwambia tunakushukuru. Ndilo wazo la Jubilei. Ni kama Baba Askofu Kassala anatupigia mbiu kwa mwaliko huo na anatuambia njooni muungane nami, njooni Geita muungane nami, njooni mshirikiane nami kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Na hilo ndilo wazo la Jubilei. Ukisema mzizi wa neno Jubilei ambalo Baba Malema, mtaalamu wa Kiswahili, Malema Mwanampepo, alitupa tafasiri na namna yake kwa Kiswahili kwamba shangwela, shangwela ni neno la Baba Malema Mwanampepo ambaye ni mtaalamu wa ni nani tunasema ni nguzo ya teolojia ya taalimungu katika kanisa la Tanzania, lakini pia alikuwa ni Mswahili, anajishirikisha sana na lugha ya Kiswahili. Maneno mengi tunayoyatumia sasa hasa katika taaluma ya taalimungu ya teolojia, umwilisho, utamadunisho, ukwero na mengine mengi yanatoka kwake. Ukwero, hailakia. Lakini ametupa tena hili neno shangwela ambalo yeye katika kuliunda amepata maneno mawili, alichukua maneno mawili ya Shangwe na raha, na akavuta yale maneno akatengeneza neno shangwera. Ni furaha isiyoelezeka, mwaka wa shangwe na raha. Tunapoadhimisha jubilei ni wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wakati wa kufurahia kwa upendo huo. Na asili ya neno hilo jubileo inatoka katika Kiebrania Yobel. Yobel likimaanisha ni kwamba linamaanisha pembe ya mwanakondoo hasa dume, ambalo kwa mila na desturi za Kiyahudi walitumia kupiga kama baragumu, kupuliza kama mbiu au kama nduru, kuwaita watu waje washerekee wakati wa tukio maalum. Sasa inapoadhimishwa miaka 50 au 75 au 125, miaka hiyo inaunda jubilei. Kumbe wazo hilo Yobel ndilo linatafasiriwa kama shangwera katika Kiswahili. Ni wazo ambalo tunalikuta katika adhimisho hili tunaloliadhimisha shangwera au jubilei ya miaka 25 ya upadri wa Baba Askofu Flavian Kassala, na yeye kwa kuenda katika mzizi wa wazo na tukio hilo ametualika sote kutoka pande mbalimbali za kanisa la Tanzania tuje tuungane naye kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Nakushukuru sana Baba kwa kuwaza na kuweza kutupatia jioni hii nzuri. Ni jioni ya furaha na faraja, lakini ni jioni ya mapumziko pia. Tayari tumekwisha anza kusherekea baada ya usafiri, tumekula na kunywa, lakini tutaendelea tena kusherekea, na hasa baada ya kuwa tumemsifu Mwenyezi Mungu. Sasa jioni tutatulia, lakini kesho tutaamka asubuhi katika furaha hiyo na kumtukuza Mwenyezi Mungu, tukimsifu, kumwabudu na kumwambia asante, tukiungana na wewe na mapadri na maaskofu na mapadri wenzako katika adhimisho la misa takatifu. Mungu ni mwema, tujifunze kuwa watu wa shukrani, tujifunze kumwambia Mwenyezi Mungu asante, tujifunze kuwa wanyenyekevu. Basi tunakushukuru sana, tunazidi kukuombea ili Mwenyezi Mungu awe yote katika yote, azidi kukutumia kama anavyotaka, nawe uzidi siku kwa siku kujitoa kama chombo chake. Jiachie Mwenyezi Mungu akutumie. Hongereni sana baba askofu na maaskofu, hongereni sana mapadri wanadarasa,